Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana UWT limeweza kukaa na kuchagua kamati ya utekelezaji ambayo itafanya kazi kwa muda wa miaka 5 ili kuweza kukamilisha safu ya uongozi ambayo ilikuwa imebaki tangu uchaguzi ndani ya jumuiya hiyo kufanyika tarehe 24 mwezi wa 9 2022. Na hatimaye leo mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT ndugu Witness Kusaga Makale ametangaza kamati hiyo ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa mamlaka niliyopewa, naomba kutangaza wajumbe wa kamati ya utekelezaji kutoka miongoni mwa wajumbe wa baraza wanane, wajumbe 6 wanaoingia kwenye kamati ya utekelezaji UWT wilaya Nyamagana. Wa kwanza ni Beza Koshuma, simama. Ungana kura 46 kwa 46 na Anita Kagemuru, simama. Anafuata Ana Masanja, simama. Seremani, simama. Anafani wamefungana na Pendo Seremani, wote na kura 41 41. Na mtangaza Veronica Manzi aliyepata kura 39. Hawa ndio.
Wapiga kura walikuwa ni 50 na kura zilizopigwa ni 49 na kura halali ni 49. Wagombea wote waliridhishwa na uchaguzi uliofanyika na kila mmoja alisaini kwa kulizia na matokeo ambayo yalisomwa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya uchaguzi, katibu naye alikuwa na haya ya kusema.
CCM oye! Wanawake safi! Wajumbe wa baraza safi! Ndugu zangu wajumbe wa baraza la UWT wilaya, leo ndio tumemaliza uchaguzi wetu. CCM oye! Tumemaliza uchaguzi kwa amani. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu, kwa kipindi hiki tumebakiza kipindi kifupi sana. CCM oye! Nikisema kifupi sana ina maana mwaka ndo tuna kumalizia. CCM oye! Niwaombe sana sana, yale makando kando yote ambayo tuliyafanya huko nyuma yamesha kwisha. CCM oye! Naomba kwanza tujishangilie.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Comrade Gembe, KC Media.